Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kichwa cha habari kinavyoeleza hapo juu, sababu nne za kusambaa au kuenea wadudu chungu wengi nyumbani kwako au nyenyere. Ukiona nyenyere wengi ama wadudu chungu wengi nyumbani kwako, basi tambua kuna mambo manne katika nyumba yako hiyo. Ndio leo tunakwenda kuiangalia, kwenda kuyatazama, ili kama unawaona wadudu hao wako wengi sana katika nyumba yako, basi fahamu kuna jambo moja katika haya manne lipo au unalo katika nyumba yako hiyo. Kwa cha msingi, sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili ili uweze kupata faida na uweze jinsi gani ya kujinusuru na kadhia kama hiyo biidhnillahi taala. Ni mada muhimu sana, mada msingi sana, isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunufaika na darasa letu la leo. Dhumuni ya chaneli yetu hii ni kuelimishana, kufundishana, kufahamishana na muda mwingine kupeana nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Lakini vile vile kuna vipindi vya adhkari na dua za aina mbalimbali zinapatikana katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Ndio maana bwana nasema yule ambaye bado haja subscribe ni vyema akasubscribe ili mradi akaendelea kupata darasa zetu kila wakati ambapo kwamba tutakuwa nasi tunazileta. Na vile vile usisahau kulike au kuacha comment yako yote kama una swali au una jambo ambalo kwamba unataka kulifahamu zaidi, basi unaweza kuacha comment yako hapo chini ili ukaweza kufahamishwa kwa zaidi. Twende tukaangalie mambo yanayopelekea au ukiona wadudu chungu wengi katika nyumba yako. Wadudu chungu hawa inawezekana wengi tunawafahamu kwa jina la siafu wakiwa wakubwa zaidi, ama wengine tunasema nyenyele, sisimizi, ndio hao hao. Tofauti yao hawa ni ndogo sana, ni ndogo sana, lakini twende katika hao hao. Ukiwaona hawa katika nyumba yako kila kona, alafu wanakuwa wako wengi sana katika nyumba yako, basi kuna mambo takriban manne katika nyumba yako hiyo. Jichunguze, yaangalie sana mambo hayo, kama yapo au kama unalo, basi uweze kulipatia tiba, na hii ni dalili ya kuonyesha kama nyumba hii ina mambo hayo manne. Jambo la mwanzo kabisa linalosababisha nyumba kudhihiri kuenea kwa wadudu wengi, wadudu chungu hao ama nyenyele, alhasadi. Jambo la kwanza ni hasadi. Hasadi mtu anaweza akakufanyia au akaifanyia nyumba au akakufanyia wewe, lakini mwenyewe asijijue kama kafanya hasad, au wewe usifahamu kama fulani amenifanyia hasad. Hasad ni kitu kibaya sana shekhe. Yaani hasadi inadhuru kulikoni hata uchawi. Hasadi. Nyumba kama imefanyiwa mazingira kama hayo au kama imefanyiwa hasadi, basi dalili yake ni kuenea sana kwa wadudu hao, wadudu chungu hawa, sisimizi kwa wengi sana, na hasa hasa wadudu chungu. Hii ndo dalili ya kuonyesha kwamba nyumba hii imefanyiwa hasadi. Kwa hiyo ukiona nyumba yako ina mazingira kama hayo tunayoyasema hayo, ukiona ina hali kama hiyo tunayosema hiyo, basi jitahidi sana katika nyumba yako hiyo, chukua chumvi ya mawe, tia katika maji, alafu yasomee Suratul Baqara, yasomee Ayatul Kursi ambayo iko ndani ya Suratul Baqara maumo. Isome kwanza Suratul Baqara yenyewe peke yake, alafu soma Ayatul Kursi, alafu soma aya za mwisho za Suratul Baqara. Lakini isitoshe soma Qul a'udhu birabbin nas, soma Qul a'udhu birabbil falaq katika hayo maji. Kisha hayo maji nenda kayamwagie katika kona za nyumba yako biidhnillahi taala. Fanya hivyo, fanya hivyo inshallah. Kwa hiyo dalili ya kwanza, ukiona wadudu wengi, wadudu chungu sana katika nyumba yako, ni ishara kwamba nyumba hiyo imefanyiwa hasadi.
Hii ni dalili ya kwanza. Na kama wale ambao wanakuwa na maswali yao binafsi wanatoa namba siku zote na simu. Namba yangu ni 0793 052 052 ni Voda, na Tigo ni 0773 11 00 01. Dalili ya pili ya kuenea kwa wadudu wengi katika nyumba, asihir, uchawi. Huenda nyumba yenu imefanyiwa uchawi, ama na hii hasadi hii la mwanzo, huenda imefanyiwa nyumba au umefanyiwa mtu mmoja katika hiyo nyumba. Mfano katika nyumba yenu kama kuna mtu kafanyiwa hasadi, basi hali kama hii wadudu mnaweza mkaona, wadudu chungu wale mnaweza mkaona, ama siafu mnaweza mkaona wengi wanasambaa katika nyumba yenu, muda mwingine chooni, wapi. Ukiona dalili hiyo, basi ujue fahamu kwamba huenda ikafanyiwa nyumba au kafanyiwa mtu mmoja katika hiyo nyumba yenu. Hii ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili, al-sihru, maana uchawi. Huenda ikawa umefanyiwa nyumba, imefanyiwa sihiri, au mmoja wa kazi katika hiyo nyumba amefanyiwa sihiri au amefanyiwa uchawi. Sasa hapa tuone kitu kimoja. Kama ni hasadi, basi mtawaona wadudu chungu tu peke yake, bi maana wale siafu au nyenyele. Lakini kama inakuwa ni sihiri, bi maana nyumba imefanyiwa sihiri, basi yanakuwa sio wadudu chungu peke yake, mtaona wadudu tofauti tofauti, kila wanakuwa ni wengi sana. Mfano mnaweza kuona mende, sijui vyura wadogo wadogo, yaani wadudu wanakuwa wengi wengi wa aina tofauti. Ukiona wamedhihiri sana katika nyumba yako hao, basi tambueni mmoja wenu ndani kafanyiwa sihiri au uchawi, au ile nyumba yenyewe imefanyiwa sihiri. Hii ni dalili ya pili ya kuona au ya kujua kutambua kwa nini wadudu wanatambaa sana katika nyumba yako. Basi sababu ya pili, huenda mmoja wenu katika nyumba hiyo amefanyiwa sihiri. Hii sababu ya pili. Sababu ya tatu, alainu, kijicho. Huenda amefanyiwa nyumba au umefanyiwa mtu mmoja katika nyumba yenu kijicho. Na hii kijicho ndugu yangu ni mbaya sana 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 sana. Hii bwana, ukimtambua alikufanyia kijicho, kuna dawa yake rahisi sana ya kuiponya. Kama unatambua fulani mimi ndo kanifanyia kijicho, basi mvizie muda ule amelala, toka we pale, nenda kamswalie swala ya maiti. Lakini jitahidi sana asikuone, jitahidi sana asisitoke akakuona aliyakuwa unaswali mtihani. Kipindi kalala na unafahamu huyu kalala fofofo, nenda kamswalie swala ya maiti. Mpaka ukitoa salamu yule unakuwa umeshamtibu tayari, na yeye mwenyewe anakuwa tayari umeshajitibu. Na hii kijicho ilivyo, ukimfanyia mtu kitu kama hicho, ukimtibu, basi ukimtibu mara moja ndio umemwokoa tena katika maisha yake kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamfanyia hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili iko namna nyingine ya kuiondoa kwa mtu alifanyiwa kijicho. Inshallah kwa darasa zinazokuja huko tutakuja kuelekezana njia nyingine ya kujisaidia mtu ambaye alifanyiwa kijicho au jinsi ya kumponya mtu ambaye kafanyiwa kijicho. Lakini hiyo nimekupa hapo ni njia rahisi, lakini kama utakuwa na mtu ambaye yule ambaye alikufanyia kijicho. Kwa hiyo jambo la tatu linalopelekea nyumba kuenea kwa wadudu wengi, hawa sangara, hawa sisimizi, hawa wadudu chungu wale siafu wengine tunasema labda ukaona mamende katika nyumba, mara sijui vyura wadogo wadogo wale, basi ni sababu ukiona hali kama hiyo imeenea sana. Sababu ya tatu, huenda mmoja wenu katika nyumba kafanyiwa kijicho, ama nyumba yenu imefanyiwa kijicho. Hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne na ya mwisho, huenda katika nyumba yenu kumefukiwa uchawi. Kuna uchawi wa kufukia ule. Mtu kaja akafukia vitu pale vya kisihiri, au walikuja wachawi wakafukia vitu vyao. Kwa hiyo huenda ikawa hakuna aliyefanyiwa kitu hicho cha sihiri katika nyumba yenu, lakini nyumba yenu tu yenyewe imechimbiwa vitu vya kisihiri. Kwa hiyo ukiona hali kama hizo, basi chunguza katika mambo haya manne. La kwanza, huenda ikawa ni hasadi, lakini hasadi mara nyingi wanakuwa wadudu chungu tu peke yake. Lakini ukiona wadudu wanakuwa tofauti tofauti, mara huyu sisi afu, mara si nyenyele, pana sisimizi, pana nini hawa nini hawa, muda mwingine majongoo katika nyumba, buibui kwa mengi sana. Ukiona wadudu wanakuwa wengi sana, basi huenda ikawa ni sihiri, maana uchawi, au ikawa alainu kijicho, ama ikawa nyumba yenu ina uchawi wa kufukiwa. Chunguza mambo hayo, ukiyagundua basi inshallah haraka nenda kafanye kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.